Bado hawajapata nguvu kama walivyokuwa wameshauri, kwa sababu hapa watu walijiandikisha watu mpaka 150, lakini ilikuwa 110, lakini kwa sababu utaratibu walivyokuja kutuambia hao wa mkoani ndivyo ilivyokuwa imegawanywa hivyo, kwa sababu sisi kiutaalamu hatujui, ila tunapenda kuelekezwa na nyinyi wataalamu.
Hai.
Lakini kwa sababu walivyoanza walivyofukuzwa kule ndio wakawapewa fidia hii wanayeambiwa milioni moja moja
Hawakufukuzwa mzee. Ukitumia walifukuzwa maana yake serikali katili kabisa ya chama chako.
Hawakufukuzwa, walivyoondolewa.
Walihamishwa na wakalipa fidia.
Basi walivyohamishwa wakaambiwa hivi, tunawaomba mtafute eneo lingine mbadala ili mjaribu kujisajili mpatikane wachimbaji kama unavyoelekeza. Wachimbaji wa hapa vijiji viko hivi, kijiji cha Kitumbi na kijiji cha Tumuli, ambaye ni wachimbaji wako hapa, na wengine wanayekuja kama vijiji vingine jirani wanakaribishwa. Lakini kama ilivyofikia hivyo, ndio tukaona kwamba tuanze mchakato wa kuunganisha. Sasa sisi tunahitaji wataalamu kujifanyia hapa, watu wanajifanyia tu riziki, ila utaratibu sivyo kama ulivyokuja mnavyoeleza hapa. Sana sana walivyokuwa wanaeleza kwa makundi haya, ilikuwa tulielekezwa, kwa sababu sisi sio wasomi sana, ni makundi sisi tunayegawanywa na wataalamu. Kuna sehemu moja iko kule, kuna sehemu ambayo nyingine ilikuwa huku na hapa. Sasa tukaona kwamba wagawanywe, lakini sasa kwa sababu wewe ndio mkuu, wanatumuli ndio bado kazi yao wanayoifanya ndio hii, naomba basi mtusaidie
Kwa hiyo wewe wale ambao hawako hapa na wao ungependa wapewe maeneo.
na wapewe maeneo.
Sasa tukubaliane tu, wale walioko hapa tusiwachanganyie, tusiwatengenezee kachumbari, tuwache wenyewe wakae, wana leseni zao nne, mtengeneze hiyo process ya kuwapa hiyo leseni, mtawapa baada ya muda gani?
Mheshimiwa, tukipata majina yao, sababu wanaweza wakasajili kikundi, lakini wakiamua hata kutosajili tunaweza tukawapa leseni.
Mimi nadhani kama wanaona hiyo njia ya kusajili watachukua muda mrefu na maneno mengi.
Tuwape leseni kwa partnership.
Wape leseni and partners fulani na fulani, waorodheshe pale, wape walioko
Yes.
Yeah, okay.
hapo. Ila hayo majina ili uwe salama wewe yapitie kwa DC.
Sawa sawa.
Sawa.
DC ana DSU atakuja kujua ni nani anahusika. Tukubaliane DC wiki ijayo tuwe tumepata majina, ila sisi wiki inayokuja ile nyingine tu process leseni. Nadhani TC tutaitisha hata ya dharura, technical committee ya kutoa leseni, tutoe leseni.
Sawa.
Lakini pili, ndio mama yangu.
Na mimi na nyongeza kidogo Mheshimiwa. Lakini kamati ya Sirema pamoja na viongozi wa wilaya walivyokuwepo wakatuomba, kwa sababu mwekezaji ameshakuja yupo, tusimvuruge mwekezaji, eneo bado lipo, basi tumwache mwekezaji tupewe kifuta jasho milioni 1, lakini fidia yetu tutafute, tupewe mgodi mwingine. Tukaelekezwa kwamba tuunde kikundi ili tuweze kupewa eneo. Tukaunda kikundi ambacho kilikuwa kina watu 110. Na tukapewa wataalamu, tukaenda ofisi ya madini, kamishna akatupa wataalamu. Tukawa tumepima eneo tukapata viwanja 8 kwa gharama zetu wenyewe. Tukapewa wataalamu, tumekuja hapa siku 3, tukapima viwanja tukapata viwanja 8. Kuanzia kwa tulikuwa tumepakana na yeye mwekezaji, tumekuja mpaka kwenye hili eneo, tumeenda mpaka kule, tumepima viwanja 8. Tulivyopima viwanja vile 8, ikaonekana tutume maombi. Sasa sisi kama wachimbaji tukawa hatuna utaalamu wa kutuma maombi. Mwenyekiti wa Sirema akatupa mjumbe mmoja wa Sirema, tukapewa mtaalamu pale ofisini, pale ofisi ya madini, tukarekebisha coordinates zote tulivyokuwa tunapima, tukatuma maombi mwaka 2018 mwezi wa 5. Lakini sasa kwa bahati mbaya alivyokuja kamishna mwingine mgeni, yule mwingine akastaafu. Yule kamishna ndio na yeye akaja akaanzisha mambo mengine.
Afisa madini. Afisa madini, kamishna hayupo.
Afisa madini. Afisa madini akaja akaanzisha mambo mengine. Sasa badala ya kukutana na kikundi atueleze, yeye akaja huku moja kwa moja. Akasema kwamba nyie ndio mnatakiwa, mara watu wa Misibiri ndio wanatakiwa waje hapa. Maneno yakawa mengi mengi. Sasa kikaundwa kikundi kimoja kikawa na vikundi hivi. Kwa hiyo kuna kikundi ndani ya kikundi. Sasa tukasema basi hebu ngoja tuone utaratibu utakujaje. Ndio maana tulikuwa tunalilia sana kila kiongozi anapokuja. Tunasema kwamba tuliahidiwa kupewa mgodi mwingine na kifuta jasho cha milioni 1 wakati sio fidia. Tuliahidiwa kupewa mgodi mwingine. Sasa leo tunashukuru mkuu umekuja. Tunaomba tusaidie tutatulie utata. Unajua sisi wanyonge, sisi watu ambaye hatuna elimu, Mara nyingi waga tunakandamizwa na watu wenye elimu.
Kubaliana kabisa. Kuna watu wengine nimeambiwa wameshaanza kujiorodhesha baada ya kuona kuna pesa hiyo imekuja.
Mm.
Ndio hayo ni maneno.
Mheshimiwa DC, wale wanaostahili kulipwa ni wale ambao tulivyokuja na waziri mkuu akaraise hoja yao, tukatafuta majina yao, database hiyo ndio itumike kuwalipa hao.
Ehe. Na ipo mpaka kwa katibu mkuu.
Najua.
Ndio.
Na kwa hiyo asije mtu mwingine katikati huko akadhani anaweza kupata kafungu mle ndani. La pili, kwenye eneo hili tulilokubaliana kwamba tutawatafutia eneo, utaratibu wa kawaida.
Ndio.
Mama, hawa tayari wapo wana mashimo yao.
Ndio.
Tena kabla hata ya leseni kuja.
Na sisi tunafurahi kwa sababu wameshikilia eneo.
Kwa vyovyote vile huwezi kuwatoa hawa au kawaletea mtu asiyemfahamu, utatengeneza mgogoro.
Ndio, ndio.
Tuchukue hawa waliopo, tuwape leseni zao ngapi? 4. Si ndio?
Sawa kabisa.
Na ninyi ambao hampo hapa, mliotoka kule, na nyinyi undeni kikundi chenu, na nyinyi mpate leseni 4.
Sawa kabisa. Ndio. Sawa kabisa.
Maisha yanaendelea.
Asante mkuu.
Na leseni hizi mamangu, ndani ya mwezi wa 8 zitakuwa zimeshatoka zote, za kundi lenu na za hawa.
Ndio.
Lakini mimi nawaona hawa kama wako serious zaidi kwa sababu tayari wako site.
Sawa kabisa.
Ndio.
Mm.
Na bila hawa tusingekuja hapa.
Ndio.
Kweli.
Kama tungekuja hapa hawa hawapo, tungekuja kutafuta eneo la kuchunga mifugo.
Kweli.
Tumekuja kwenye eneo la uchimbaji kwa sababu hawa wazee wapo, si ndio?
Kweli.
Na wamekodi na nione tibazonki za wao huyo hapo. Wakakuja kuwaletea mambo yao. Kwa hiyo wala hamna matatizo, wala hamna kona kona. Tunachobishana nacho ni utaratibu.
Ehe.
Na afisa madini mnaweza kumlaumu. Jamani, wachimbaji wana maneno. Usiona leo tumezungumza hapa.
Mm.
Kuna mtu hayupo kabisa hapa.
Ndio.
Mchana atatoa unabii wake pale. Atazungumza maneno, unajua ulishawahi kuona waziri na mkuu wa mkoa anaenda kwenye shimo moja?
Eh.
Wale pale ndo wanajua kuna jambo hapo, mimi nawaambia.
Eh.
Mm.
Sasa na nyinyi wachimbaji, bahati nzuri, wale wanaokunywa kwenye kahawa ndo mnawasikiliza zaidi kuliko wanaozungumza.
Ehe.
Ndio kinachowachelewesha. Hata la fidia lingeshaisha muda mrefu.
Sana.
Lakini kwa sababu maneno mengi hivi. Kwa nadhani tumemaliza, si ndio mamangu?
Ndio tumemaliza.
Wewe unawajua watu ambao hawako hapa, mko kwenye kikundi kile.
Na wajua.
Nadhani sasa hao huyu naye atafute watu wake, si ndio? Utaleta lini majina na orodha hii?
Taileta.
Peleka kwa DC.
Sawa.
Peleka kwa DC Jumatatu. Jumatatu DC atajua namna ya kufanya. DC, na mimi sitaki RMO, sitaki wewe uje huku.
Sawa.
DC ndo anajua watu wake. Wewe DC akikwambia tena akwambia kwa barua yake kwamba hawa ndo tumewaleta vikundi hivi, wewe una process leseni. Chapu, tunamaliza huu mgogoro, si ndio?
Sawa kabisa.
Haya. Mheshimiwa Rais, lako la kusema.
Mimi sina kusema, nakushukuru sana.
Asante sana.
Nafarijika kupata elimu.
Mama, una la kusema? Asante sana.
Ah, hapana. Nasisitizia tu yote aliyosema Mheshimiwa Waziri, tutafuatisha vile vile wanaolipwa fidia mwisho 90, maana mpaka leo asubuhi wananipigia simu. Oh, mimi niko Uyui, sijui mimi niko wapi, nilikuwa na duara mawili matatu. Hapana. Waliojiandikisha wale 90 ndo watakaolipwa fidia. Kama mtu hakujiandikisha basi imepita. Lakini naamini wale ndo walikuwa serious toka siku nyingi, wako 90 na pesa yenu ipo TAKUKURU wilaya ya Mkalama.
Kabisa.
Miaka 9 Mheshimiwa Mkuu.
Kabisa.
Nitakabidhiwa ni wakabidhi. Nafikiri huu mgogoro tumeumaliza. Lakini wale wa vikundi muhakikishe Jumatatu mmeniletea hayo majina ili ni coordinate pamoja na afisa madini mkazi wa mkoa, mpate leseni zenu mapema inavyowezekana ili mgogoro uishe. Na mimi sipendi maneno maneno, nataka nianze ziara mheshimiwa, mimi ni mpya mpya hapa. Sasa ukija ukikuta maneno maneno unashindwa kufanya ziara yako vizuri.
Karibu sana. Karibu sana.
Nafikiri swala limeisha. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Waziri, lakini tunakushukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa kuja, ili na wewe utakapoanza ziara yako ukija hapo ujue hilo swala limeisha.
Asante sana.
Asitokee mtu akakuletea tena ofisini.
Mwenyekiti, una la kusema? Tunamalizana hapa hapa leo.
Mimi kwa kweli Mheshimiwa Waziri nikushukuru kipekee. Huo ndio utendaji ambao tunahitaji sisi watu wa Chama cha Mapinduzi. Mawaziri wanayetoka kufanya kazi mpaka kwenye site. Kwanza faraja ambayo nimeipata kama mwenyekiti kwa watu wangu kwa kutatua lile jambo, yani papo kwa hapo. Na majibu yameyapata sasa hivi kwamba mambo yameisha na wamepiga makofi, wamefurahi. Mungu akutie nguvu, akubariki sana kwa kazi zako unazozifanya. Muendelee kukitumikia Chama cha Mapinduzi kwa ajili ya kutekeleza ilani. Nafikiri hata hawa wachimbaji wanajua kwamba Chama cha Mapinduzi hakijalala, kipo kwa ajili ya kuwatetea wananchi. Si umeona jamani?
Tumeona baba.
Kwa hiyo haya ni matunda ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo zaidi ya yote, Mungu akutangulia kwa kazi zako na sisi tuko pamoja na wewe. Asante sana. Karibu tena Mkalama.
Sasa asanteni sana. Ila hili shimo hili, inspector wenu. Hili.
Shimo liko hatarishi.
Hili liko hatarishi tayari.
Litaleta shida.
Kama mlifanyie kazi mzungushie na nini.
Imeshasimama huko.
Habari zilizotufikia hivi punde.
GNM Cargo, kampuni ya usafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Afrika Mashariki, inatimiza miaka 10 ya uaminifu kuhudumia wana Afrika Mashariki. Mwandishi wetu Minho ana taarifa zaidi.
Kama unavyoona, tuma pesa zako kwa wakala wako China. Kazi nyingine tuachie sisi GNM Cargo, tukupakilie mzigo, tukusafirishie kwa niaba yako, tukague kwa niaba yako kwa bei nafuu.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0677 066 551. GNM Cargo, we voyage your dreams.